Pili, unajua Baada ya kumwacha Maxim pia cross inapigwa, unaona kosa la pili linatokea, kwa maana kwamba mlinzi naye anatoka, lakini hana uhakika wa kucheza mpira, na mwisho wa siku tunaona kile ambacho kinajitokeza.
Naam.
Na hapo tusimnyime credit pia Pacome Zouzoua alionyesha tunasema ile kwamba tunasema ile commitment ya hali ya juu, kwa maana kwamba mpira unapigwa lakini yeye anaondoka na move, anaenda kuhakikisha kwamba tukio limekamilika kabla ya kuanza kufikiria vitu vingine. Kwa hiyo unaona anafanikiwa, anahakikisha. Kwa bahati mbaya nzuri mlinda mlango anafanya makosa, yeye anafunga bao. Kwa hiyo wakati tunamnyoshea kidole mlinda mlango, lazima tukubali kwamba lile ni bao ambalo lilitokana pia na ubora na commitment ya Pacome Zouzoua, na nafikiri ile inatokana pia na maturity yake kwamba ni mchezaji mwenye ukomavu, ameshakutana na situations nyingi ndani ya uwanja kiasi kwamba anajua kwamba kwenye moments zipi napaswa nifanye nini. Angekuwa mchezaji mwingine pale, pengine angeweza kughairi tu kuona okay, hii tayari cross imeshakuwa kubwa, unaona imetoka inakuja kwenye mwamba wa pili na kwa maana ya mlinda mlango tayari anatoka, inawezekana akaucheza, lakini bado alienda kuhakikisha mpaka mwisho. So ukizungumzia makosa ya mlinda mlango, so obvious yalionekana. Na kimoja Majengo, kitu ambacho mimi kilinishangaza katika mchezo wa jana, ulimwenguni kote kwenye mchezo ambao unahitaji alama na ninyi mnahitaji alama, sijawahi kuona timu ikiwa nyuma bao 1-0 halafu mlinda mlango anapoteza mpira, anapoteza moja.
Naam. Tuta.